Hatungewahi. Kwa hivyo William Ruto na mimi na timu yetu yote na Wakenya tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na tunasema ya kwamba jina lake litukuzwe. Na sisi tulikuwa pale, mambo imekuwa makali sana, tumewindwa kama wanyama. Huyu William Ruto alidhulumiwa na kuteswa, kukosewa heshima, kuangaishwa. Saa ingine tulikuwa tunakaa na yeye tumejikuna jioni, tunauliza tutafanya nini? Anatuambia muamini Mwenyezi Mungu. Na alitutia imani kwa sababu alitukumbusha iko Mwenyezi Mungu, na mwishowe Mungu akatuonekania kupitia Wakenya tukafaulu. Na waleo tukiongea, kijana ambaye alikuwa anauza kuku, mtoto wa kawaida, ndio rais wa Jamhuri wa Kenya. Na tunasema Mungu aitwe Mungu, kwa sababu ingekuwa ni yale binadamu alikuwa amepanga, William Ruto angekuwa hapa Sugoi. Mimi nilikuwa nimepangiwa niende pale kamiti, lakini Mungu aitwe Mungu. Kwa hivyo sisi tuko na shukurani sana watu wa hapa kwetu Uasin Gishu. Mimi niko na shukurani sana kubwa kwenu kwa vile mlijitokeza kwa wingi kumpigia William Ruto kura na mimi. Asanteni sana kutoka kwa roho yangu ndani, narudia tena, asanteni sana. Na kwa niaba ya mimi binafsi pia niseme asante kwa kuniandika kazi, nimepata mshahara. Asanteni.